السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Watukufu waumini, mgeni wetu leo khatib ni Sheikh Suleiman Ali, na Sheikh Suleiman Ali ni miongoni mwa vijana ambao waliomaliza university au jamia chuo kikuu cha Madina, na ameweza kumaliza faculty ya hadith. Na nikisikia hivyo nafurahi kwa sababu mimi pia nimemaliza hiyo faculty Madina. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambarikie katika elimu yake. Na Sheikh leo ni mgeni wetu, na tulivyoeleza hapo awali, Sheikh pamoja na Sheikh Ibrahim Khan ambaye tulikuwa naye Ijumaa iliyopita, na Ijumaa inayokuja ya tatu tutakuwa na fursa ya kumpatia pia Qari Salman kuja kutoa khutba, na tunasema tunapatia Gen Z opportunity kupanda mimbar ya jamia. Kando na hayo, Sheikh Suleiman Ali ni katika duat ambao walikuwa wakifanya da'wa miaka mingi katika mji wa Mombasa. Nimebahatika tumefundisha sote wawili, tulikuwa walimu wa Qur'ani katika senta moja inayojulikana kama Markaz Nur. Alikuwa mwalimu wa Qur'an na mimi pia nilikuwa pale mwalimu wa Qur'an. Ni hafidh, ni mtu ambaye ni msomi. Alipomaliza Madina akabahatika kwenda kufanya da'wa katika kaunti ya Wajir, na akawa ni mwalimu katika skuli moja secondary iliyokuwa kule kaunti ya Wajir. Lakini sijui alikuwa akifanya akitoa darasa kwa lugha gani, kwa sababu najua hajui Kisomali. Ayan kana, Sheikh ni katika vijana ambao wana mustakbal mzuri biidhnillah katika da'wa, na tumwambia Sheikh Suleiman Ali, sisi watu wa jamia twapenda vijana walioshikamana na dini ya Allah, kadhalika twapenda watu wa Qur'ani, na yeye ni mtu wa Qur'ani. Namwomba Allah azidi kumfungulia na azidi kutufungulia sisi ilman nafi'an na amalan salih.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Thumma amma ba'd. Ibadallah, أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naanza kuhusia nafsi yangu na kuwahusieni Waislamu juu ya jambo kubwa la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika ya kumwogopa Allah subhanahu ndiyo kufaulu hapa duniani, vile vile kufaulu baada ya kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tutakwenda kuangazia namna gani haya masiku yanavyokwenda mbio, miaka inakwenda kwa haraka, na baada ya hapo vipi kama Waislamu tuweze kufanya na kuchukua mazingatio gani juu ya huu uharaka wa kuenda kwa masiku. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mola subhanahu wa ta'ala yaqul: tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka Mola ambaye kwamba ameweka katika mbingu, ameweka nyota zilizokuwa kubwa, vile vile akaweka jua na akaweka nyota ambazo kwamba zenye kutoa mwangaza. Wa huwa alladhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yule ambaye kwamba ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura, ameweza kuweka usiku na mchana ziwe ni zenye kubadilishana, ziwe ni zenye kupishana. Usiku unaingia, Unatoka unaingia mchana, mara umeingia usiku tena. Ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kutaka kukumbuka au anataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mola subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, katika aya nyingine, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, kwa hakika kutofautiana usiku na mchana, usiku unaingia, mchana unaingia, kutofautiana na kubadilishana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na kwa yale ambayo kwamba aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu na katika ardhi. Haya yote la ayatin liqaumin yattaqun, kuna alama kubwa kwa wale watu ambao kwamba ni wenye kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Ikhwata al-iman, tunapokuwa tunaona haya masiku yanasongea, siku zinakwenda kwa haraka, miaka nayo inasongea kwa muda, kwa wepesi, kuna mazingatio makubwa mwanadamu anapaswa kuchukua mazingatio katika kubadilishana na katika kupishana hizi masiku na hizi nyusiku ambazo kwamba zinazopishana. Allah Mola Subhanahu anasema tena, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, anabadilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika jambo hilo kuna ibra na kuna mazingatio kwa wale ambao kwamba ni wenye kuona na wale wenye kuwa na macho ya kuzingatia. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya masiku yanavyokuwa yanakwenda kwa haraka na miaka kwenda kwa haraka, hadha in dalla ala shay inma yadullu ala dunuwi alajal wa iqtirabi yawm alhisab. Ikiwa kuna kitu ambacho kwamba tutafahamu, ikiwa kuna kitu basi tunapaswa kujifunza, kuna kitu tunapaswa kuchukua mazingatio, basi tunafaa tufahamu na kuchukua mazingatio ya kwamba hisab, siku ya kiyama, siku ya hisab inakurubia, na vile vile mauti yetu yanakwenda au yanakurubia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zaman, kiyama hakitosimama, kiyama hakitosimama hatta yataqaraba az-zaman, kuonyesha dalili na alama za siku ya kiyama kukaribia ni kwamba kiyama hakitokurubia mpaka ifike wakati muda na zama zitakuwa ziko karibu karibu. Bimaana tunza'u albaraka min alwaqt, wakati utakuwa hauna baraka. Mtu anaamka asubuhi akifanya shughuli moja mbili tatu, akitahamaki tayari usiku umeingia. Mtu umeanza siku ya wiki, akianza shughuli zake za wiki, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akitahamaki wiki imemalizika. Si kitambo, ni juzi tu tulikuwa na Jumaa kama hii ya leo, na siku zinavyokwenda haraka tumeona tumeingiliwa na Jumaa tayari nyingine. Wahakadha miezi vile inavyokwenda, ni mwezi au ni masiku machache tuliokuwa katika mwezi wa nyuma, mwezi wa tano, mwezi wa sita, na kwa haraka haraka tumekwenda kufika katika mwezi wa saba. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala katika kila muandamo wa mwezi, kila mwezi unavyoandama unaandama namna gani? Hata katika usomi kuna zile phases of the moon, namna daraja na stages ambazo kwamba zinapitia mwezi. Mwezi unaanza kuzaliwa ukiwa ni mwezi mdogo, mwezi ule muandamo unaanza kuzaliwa ukiwa ni mwezi mdogo crescent, kisha unasongea polepole mwezi hadi unafika first quarter, unakwenda mpaka gibbous, unakwenda mpaka unakuwa full moon. Mwezi utakapokuwa katikati unakuwa uko full. Baada ya kuwa mwezi umekamilika uko full, kitu gani ambacho kwamba kinachofuatia? Mwezi unaanza kupungua. Vile ulivyoanza kuwa mdogo crescent, Basi unasongea polepole, unakuwa full mpaka nao unarudi nyuma, unapungua tena, hakadha mpaka unarudi kuwa mdogo tena, kuzaliwa kwa mara nyingine. Ikhwatal iman, katika huu muandamo wa mwezi pia Muislamu anatakana kuchukua mfano katika maisha yake. Hivi mwanadamu anavyokuwa anazaliwa akiwa mdogo na anakuwa, anaweza akafika umri wa ukubwa, kisha baada ya kufika umri ule anaanza kupungua na anakwenda mpaka kurudi kuwa mdogo, na maisha yake yanamalizika namna hiyo. Mtume Abu Darda radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu Abu Darda radhi za Allah zimwendee, katika maneno mazuri yaliyonukuliwa kutoka kwake, ama pia vile vile maneno haya yananukuliwa kutoka kwa Al-Hasan al-Basri radhi za Allah zimwendee, anasema: yabna Adam, ewe mwanadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyam, hakika yako wewe si jenginelo, wewe ni mfano wa masiku, wewe ni kama masiku. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, kila kadri masiku yanavyosongea, kadri siku zinavyosongea, ndivyo mwanadamu anavyopungua, ndivyo mwanadamu anavyoelekea katika umri wake wa mwisho. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa tutafahamu jambo hili vizuri, tukaelewa ya kwamba umri unakwenda na umri unakwenda kumalizika, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza tufanye nini katika hadithi ambayo kwamba amepokea, anaisimulia Ibn Abbas radhi za Allah ziwaendee, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla khams, ightanim khamsan qabla khams, chuma au patiliza mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Fanya haraka kupatiliza mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Ightanim shababaka qabla haramik, patiliza ujana wako, ubarobaro wako, umri ambao kwamba uko na nguvu, upatilize umri huu kabla haujafikiwa na umri wa uzee. Wasihataka qabla saqamik, vile vile patiliza siha yako wakati uko na afya, uko na afya njema, patiliza wakati huu katika kujikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu, katika kufanya taa, kutekeleza yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihataka qabla saqamik, kabla maradhi hayajakufikia. Wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri, mali alokujalia Allah subhanahu wa ta'ala alokuruzuku, patiliza katika kufanya taa kwa kupitia mali ile kabla ufukara haujakufikia. Wa faraghaka qabla shughlik, na nafasi ambayo kwamba uko nayo ipatilize nafasi ile, muda ambao kwamba uko nao tumia muda ule kabla hujafikiwa wakati ukawa busy, ukawa uko mashghul na mambo mengineyo. Wa hayataka qabla mautik, vile vile patiliza maisha yako yote kwa jumla kabla haujafikiwa na mauti. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni mwenye kutoa nasaha, kuwapatia nasaha masahaba zake, na nasaha hizi zinakwenda kwa umma mzima kwa jumla. Umma mzima wanapatiwa nasaha hizi. Siku moja amekaa na Ibn Umar, radhi za Allah zimwendee yeye pamoja na baba yake Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwaendee. Anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, Mtume alinishika mimi mabega yangu, kisha akaniambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika hii dunia, wakati unakaa katika hii dunia kaa, lakini ukijua kwamba unakaa kama vile mgeni, au abiru sabil, au kama vile mpita njia. Usikae katika hii dunia, usiishi katika hii dunia ukawa umekaa comfortable ya kwamba mimi nishafika na hakuna kitu chengine kinachotokea baada ya mimi kukaa hapa duniani. Lakini nasaha za Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ishi na ukae katika hii dunia kaannaka gharib, kama vile mgeni. Mgeni, ikhwata al-iman, tunajua sisi wingi ama wote tumewahi kuwa na ugeni mahali. Tutakapofika ugenini mahali fulani, hatukai katika ugeni ule na tukawa kwamba tumefika, tukawa tumefanya au tunachukulia nyumba ile ya ugeni au sehemu ile ya ugeni kama vile mtu ni nyumbani kwake. Hasha wakalla. Bali mtu anafika ugenini, lakini anajua mimi niko wiki moja ama siku kadhaa ama muda fulani, kisha baada ya siku hizo au muda huo nitakuwa ni mwenye kuondoka. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika hii dunia, kama vile wageni au abiru sabil, ama kama vile mpita njia. Ibn Umar radhiallahu anhuma, baada ya kuelewa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anasema idha asbahta fala tantadhir almasa, utakapokuwa umefikiwa wakati wa asubuhi, umepambaukiwa asubuhi vizuri, fala tantadhir almasa, usingoje muda wa jioni. Usiseme mimi sasa nimefika asubuhi, ikifika jioni nitafanya kadha wa kadha wa kadha. Usingoje jioni, yale ambayo kwamba uko nao ya kufanya yafanye, kwani mwanadamu hajui ataweza kufika jioni, ataweza kufika muda baada ya ule muda ambao kwamba yuko nao ndani yake, au hatuweza kufika. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na kinyume yake pia vile vile, ikiwa utajaliwa kufika wakati wa jioni, umefika wakati wa jioni vizuri, walillahi alhamd, basi usingoje na usitarajie kwamba mimi nitafika tena asubuhi. Muda wa jioni fanya khairi, fanya yale ambayo kwamba yako katika plans, ili hatujui kwamba tutafika wakati au kuamka tena asubuhi kuendelea na shughuli nyingine ama hatutofika. Wa khudh min sihhatika limaradhik, nachukua muda ambao kwamba uko na siha, muda ambao kwamba uko na afya kabla maradhi hayajakufikia, na pia vile vile hayataka qabla mautik, uhai ambao kwamba uko nao upatilize kabla ya mauti. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tutahadhari, tutahadhari tena tutahadhari sana, tuchukue tahadhari kutokamana na wale ambao kwamba watakaokuwa ni wenye kujuta, watauma vidole vya lawama siku ambayo kwamba mauti yatakapowafikia, au siku ya kiyama watakapoingizwa watu wa moto, watu wa motoni watakapoingizwa motoni, watakuwa ni wenye kujuta, wakiuma vidole vya lawama, wakitamani ya kwamba wapewe fursa, wapewe nafasi nyingine kurudi duniani kufanya khairi katika ule umri ambao kwamba wamepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini majuto yale na malawama yale hayatoweza kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umri ambao kwamba Allah ametupatia hapa duniani ndio umri tunafaa tuutumie vizuri kabla haijafika masiku yale ya mtu mwanadamu kuweza kujuta. Watu watakaoingizwa moto wa Jahannam, aadhani Allahu wa iyyakum minan nar, Allah tulinde kutokamana na moto wa Jahannam. Wataingizwa katika moto wa Jahannam, wa hum yastarikhuna fiha, wakiwa wanapiga ukelele, wanazungumza maneno kwa sauti ya juu, wanasema nini? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu tunakuomba ututoe kutoka katika huu moto wa Jahannam, twende tukafanye matendo mazuri, si yale ambayo kwamba tulikuwa tukifanya duniani. Umri na wakati ambao kwamba mwanadamu amepatiwa akiwa duniani, wakati ule mwanadamu anaweza kuwa haoni thamani ya ule wakati, haoni thamani ya ule umri, lakini siku ya Kiyama mwanadamu atakayekuwa amepoteza ule umri katika mambo ambayo kwamba ni yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa katika moto wa Jahannam akisema kwamba Allah tutoe, tutakuomba Allah ututoe katika huu moto wa Jahannam, turudi duniani tukafanye matendo mazuri, matendo ambayo kwamba sio yale tulikuwa tukiyafanya. Kisha watajibiwa wale wa moto wa Jahannam, watu wa moto wa Jahannam watapewa jawabu ya kuambiwa, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Je, hatukuwapa nyinyi umri Hatukuwapatia muda wa kutosha, muda ambao kwamba yatadhakkaru fihi man tadhakkar, atakumbuka mwenye kukumbuka katika umri ule na muda ule. Wajaakumun nadhir, na je, haja wajilieni nyinyi muonyaji? Haja kuja mtu akawaonya nyinyi, au viashiria vya kwamba nyinyi katika haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita na umri unamalizika. Wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Vile vile wataulizwa, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, katika hii ardhi mulikaa miaka mingapi? Wataulizwa watu wa moto wa Jahannam. Qalu, watasema labithna yawman au ba'da yawm fas'al al-'adin, tulikaa masiku machache tu, siku moja au baadhi ya masiku. Fas'al al-'adin, waulize wale wenye kuhesabu. Wataambiwa qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun, hamukukaa duniani isipokuwa muda mchache. Duniani mulikaa muda mfupi. Law kuntum ta'lamun au law annakum kuntum ta'lamun, lau kama mungekuwa munafahamu vizuri. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ni siku ya Kiyama, wale watu wa moto wa Jahannam watakapoingizwa katika moto wa Jahannam. Lakini kabla ya hapo, wale waliopoteza umri wao, waliochezea muda huu wa duniani, waliopatiwa umri hapa duniani wakachezea, hawakuutumia vile inavyostahiki, hawakufanya matendo mazuri, siku ambayo kwamba watakapokuwa wanatoka duniani, malakul maut anatoa roho zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia akisema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, wakati ambao kwamba mauti yatakapowafikia atasema mmoja wao, rabbi irji'un, ewe Mola, naomba unirudishe duniani, usinichukue sasa hivi, sasa hivi bado kuna mambo nataka kwenda kuyafanya. La'alli a'malu salihan fima tarakt, ili niweze kwenda kufanya matendo mema yale ambayo kwamba sikuyafanya niliyawacha duniani. Mauti yamenijia, kuna matendo ambayo kwamba nimeyawacha, naomba unirudishe ili niende nikafanye matendo yale mazuri. Lakini watajibiwa kuambiwa, kalla, huo ni urongo na sivyo hivyo mnavyosema. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa tunafahamu haya vizuri na tukaelewa vizuri, mtu anatakana kujiangalia nafsi yake, aweze kujirudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arudi katika mstari na njia ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameielekeza katika Qur'an. Allah akasema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, je, haijafika muda ambao kwamba wale walioamini nyoyo zao ziwe na khushu' na zimnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muda je haujafika? Je, wakati wa mwanadamu kuweza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kufata haki ile ambayo kwamba ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, je haujafika muda ule? Ndugu zangu Waislam, Allah anauliza swali hili, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ibadallah, ndugu zangu watukufu wa Islam, kuna wakafat, mambo ambayo kwamba Muislamu mwanadamu awezi kuyachunga, aweze kuzingatia, kusimama katika zile wakafat, namna haya masiku yanavyokuwa yanakimbia, yanavyokuwa yanakwenda kwa haraka. Kila mwanadamu aweze kukaa na kusimama na hivi visimamo na kuelewa mambo kama haya. Alwaqfatu alula ibadallah, annana raji'una ila Allah, tufahamu ya kwamba sisi tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masiku yanavyokuwa yanakwenda mbio, wakfa ya kwanza, kisimamo cha kwanza, mazingatio ya kwanza Muislamu kuweza kuchukua, afahamu na ajue ya kwamba haya masiku yanavyokuwa yanakwenda kwa haraka, ni sisi tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri siku zinavyosonga ndio kadri tunakurubia makaburi yetu, ndio kadri tunakurubia ajali zetu, ndio kadri tunakurubia siku ya Kiyama.
Mola anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, hakika yako wewe mwanadamu unaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakienda wakifanya matendo mazuri, wengine wakienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakifanya matendo ambayo kwamba yasiyo mazuri. Famulaqih, na mwanadamu anakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Athari ya nyuma iliyotangulia Abu Darda radhiyallahu anhu, ya ibna Adam innama anta ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, ewe mwanadamu, hakika yako wewe ni mfano wa masiku, kila siku inavyosongea, kila siku inavyotoka, ndivyo mwanadamu anakuwa ni mwenye kupungua na kwenda kukurubia katika ajali yake. Alwaqfatu thaniya ibadallah, anna ad-dunya daru mamarrin wa laysat dar maqar. Hii dunia ni nyumba ya mapito. Dunia hii ambayo kwamba tuko ndani yake ni nyumba ambayo kwamba imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupita kwenda katika maisha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka maisha yale ndiyo maisha ya milele. Ad-dunya zailatun faniya wal akhiratu baqiya, dunia inamalizika, lakini akhira, maisha ya akhira ndiyo maisha ya kweli na ndiyo maisha ya kubakia milele. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahun wa la'ib, hayakuwa haya maisha ya duniani isipokuwa ni lahu, isipokuwa ni upuzi na laib na mchezo. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, na hakika nyumba ya akhira, maisha ya akhira, lahiya al-hayawan, ndiyo maisha ya kikweli kweli. Maisha ya kikweli ni maisha ya akhira. Lau kanu ya'lamun, lau kama watu wangekuwa wanajua na kutambua hilo vizuri. Alwaqfatu thalitha, at-taubatu nasuh. Tukiwa tumefahamu kwamba sisi tunarudi kwa Allah, tukiwa tumefahamu ya kwamba hapa duniani tunakaa kwa muda na dunia inamalizika, basi tuelewe ya kwamba tunapokuwa tunarudi kwa Allah, dunia inapokuwa inamalizika, tunatakiwa turudi kwa Allah tukiwa tumetubia taubatan nasuh, toba ya kikweli kweli, toba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, kwa sababu hatujui ni muda gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia turudi kwake yeye. Muda wowote anaojua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tutarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi wanadamu ni wenye kukosea, tunafanya madhambi kiuhakika, lakini mwanadamu asiwe ni mwenye kukata tamaa, mwanadamu asiwe ni mwenye kugive up akasema kwamba mimi nimemuasi Allah subhanahu wa ta'ala sana, mimi nimefanya madhambi mingi, nimefanya madhambi haya mingi kwa muda mrefu. Mwanadamu usikate tamaa, tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumpokea mwanadamu na mtu yoyote ambaye kwamba yuko tayari kurudi kwake. Tusikize aya hii, aya adhima, arja ayatin fi kitabillah, aya ambayo kwamba inampatia taslia, inamliwaza mwanadamu yule ambaye kwamba alotenda madhambi akamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hata madhambi yawe makubwa kiasi gani, hata iwe muda gani mwanadamu amefanya madhambi. Sikiza Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu, sema ya Muhammad kuambia, ya ibadi alladhina asrafu, waja wangu wale ambao kwamba wamefanya israf, wamepita mipaka katika kuniasi, wamefanya madhambi mingi, wamenikosea sana, hata dhambi la shirki, hata dhambi la zina, la kuiba, dhambi lolote mwanadamu ambalo kwamba amelifanya. Sikiza, Allah anawaita waja wake, kisha Allah amewaita waja wake kwa maneno mazuri, ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu, wale ambao kwamba wamepita mipaka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waambie la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Allah. Rahma ya Allah ni kubwa sana. Mwanadamu akosea atakavyokosea, lakini rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, once mwanadamu ataamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima, Yule atakayefanya uovu wowote akadhulumu nafsi, lakini akakumbuka mimi nimefanya ubaya, akamtaka istighfar, akaomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafur, ni mwenye kusamehe na mwenye huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Waqfatu rabi'a wal akhira, ndugu zangu watukufu Islam, kisimamo chengine, mwanadamu awe na muhasabatu nafs, ajihesabu nafsi yake. Tuishi katika hii dunia tukijihesabu nafsi zetu, tukijiangalia nafsi zetu, yapi tumeyafanya ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidishe bidii katika yale mambo yale, na yapi tumeyafanya ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, turudi nyuma ili tutake msamaha na tufungue ukurasa mpya na Allah subhanahu wa ta'ala. Malik ibn Dinar rahimahullah, katika maneno yamenukuliwa kutoka kwake mazuri, anasema rahimallahu abdan qala li nafsihi, amrehemu Allah subhanahu wa ta'ala mja ambaye kwamba amejiambia nafsi yake, alasti sahibata kadha, alasti sahibata kadha, alasti sahibata kadha. Mja ambaye kwamba amejiambia nafsi yake, ewe nafsi yangu, hivi wewe siyo yule mwenye kufanya jambo fulani katika madhambi? Hivi wewe siye mwenye kufanya jambo fulani katika madhambi? Thumma dhammaha, kisha akaidhamu nafsi yake, akailaumu na kuibeza na kuitweza, kwa nini unafanya mambo hayo ewe nafsi yangu? Thumma khatamaha, kisha mwisho akaweza kuikataza yale mabaya ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Thumma alzamaha kitab Allah, kisha nafsi yake akailazimisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana laha qaida, na akaiweka nafsi yake kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala iwe ndiyo kiongozi mwenye kumwongoza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa wakafat kama hizi Muislamu anatakana kujiandaa siku yoyote, kwa sababu ya huu umri ni mfupi na masiku yanakwenda kwa haraka, kujiandaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na matendo mazuri, na vile vile kuwa mbali na yale ambayo kwamba ni yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tubarikie katika umri wetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutawilishie na kuturefushia umri wetu na atubarikie ndani yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن تقوى الله خلف من كل شيء، وليس من تقوى الله خلف. قال الله جل جلاله: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ويقول سبحانه: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. أيها المسلمون عباد الله، ما أسرع تصرم الأيام وانقضاء الشهور والأعوام، وهذا إن دل على شيء إنما يدل على دنو الآجال واقتراب يوم الحساب. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر، ويكون الشهر كالجمعة، وتكون الجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، وتكون الساعة كاحتراق السعفة. أيها المباركون، ألم تروا إلى هذه الشهور تهل أهلة صغيرة كما يولد الطفل، ثم تنمو رويدا رويدا كما تنمو الأجسام، حتى إذا تكامل نموها أخذت بالنقص والاضمحلال، وهكذا الأعمار، فاعتبروا يا أولي الأبصار. إنا لنفرح بالأيام نقطعها، وكل يوم مضى يدني من الأجل. يقول أبو الدرداء رضي الله عنه وأرضاه: يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. إذا علمنا ذلك أيها المؤمنون، فعلينا أن نتدارك ونغتنم الفرصة. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. عباد الله، ثم احذروا من الذين يتحسرون ويندمون على إضاعة الوقت، ويندمون على إضاعة في أعمارهم، يصطرخون وهم يصطرخون فيها: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. ويقول سبحانه: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. قال قتادة وهو ابن دعامة السدوسي رضي الله عنه ورحمه، قال: ما تمنى أحد أن يرجع إلى أهله ولا إلى عشيرته، وإنما تمنى الرجوع ليعملوا بطاعة الله. فيا من فرط في حق مولاه وآثر هواه على رضاه، يا من فرط في الصلوات، يا من بخل بالزكوات والصدقات، يا من أكل أموال الناس بالباطل واعتدى على الحقوق والحرمات، يا من أطلق لسانه بالغيبة والنميمة والكذب والبهتان، يا من عق الوالدين الآباء والأمهات، يا من قطع الأرحام والقرابات، يا من أساء إلى الجيران والبيوتات، يا من غفل عن آخرته واتبع الشهوات، يا من سوف التوبة، أما آن لك أن تعود إلى رب البريات؟ أما آن لقلب أن يخشع؟ أما آن لعين أن تدمع؟ أما آن لنفس أن ترجع؟ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. عباد الله، مع مرور الأيام وقفات يجب على الإنسان أن يقفها. الوقفة الأولى أننا راجعون إلى الله. قال الله سبحانه: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ويقول أبو الدرداء رضي الله عنه ورحمه: يا ابن آدم إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. الوقفة الثانية عباد الله أن هذه الدنيا دار ممر وليست دار مقر. الدنيا زائلة فانية والآخرة باقية. قال تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. الوقفة الثالثة عباد الله التوبة النصوح. أيها التائب الطالب لمغفرة الله، تأمل في قول الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول سبحانه: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. قال الفضيل بن عياض رحمه الله: أحسن فيما بقي يغفر لك فيما مضى، فإن أسأت فيما بقي أخذت بما مضى وما بقي. الوقفة الرابعة عباد الله، محاسبة النفس. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. قال ابن القيم رحمه الله: ومن لم يطلع على عيب نفسه لا يمكن إزالته، فإذا اطلع على عيبها مقتها في ذات الله تعالى. عباد الله، يقول الحسن البصري رحمه الله: من حاسب نفسه قبل أن يحاسب خف يوم القيامة حسابه، وحضر عند السؤال جوابه، وحسن منقلبه ومآبه. ومن لم يحاسب نفسه دامت حسراته، وطالت في عرصات القيامة وقفاته، وقادته إلى الخزي والمقت سيئاته. وأكيس الناس من دان نفسه وحاسبها وعاتبها وعمل لما بعد الموت واشتغل بعيوب نفسه وإصلاحها. يقول الله سبحانه وتعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بهدي سيد المرسلين. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله مقلب الليل والنهار، وهو الواحد القهار، مقلب الليل والنهار لتكون تذكرة لأولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار، وعلى آله الطيبين الأطهار. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ختاما، يقول الخليل بن أحمد الفراهيدي رحمه الله: الوقت على ثلاثة أقسام: وقت مضى فلن يعود أبدا، ووقت الذي أنت فيه فانظر كيف يخرج منك، ووقت أنت منتظره وقد لا تبلغه. وخير ما نختم به كلام حبيبنا صلى الله عليه وسلم عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. هذا، وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة كما أمر بذلك الإله، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وارض عنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الكفر والكافرين، اللهم انصر عبادك الموحدين، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا في أوقاتنا، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها، اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.